Huyu ameuliza suala, asema masala yake ni mawili. La kwanza, hukumu ya mwenye salasul bauli, yaani mtu ana tabia kutokwa na mkojo saa zote, au ana tabia kutokwa na damu ya basili saa zote. Basili ni maradhi yale kutokwa na damu kwenye tupu ya nyuma, au anatokwa na hedhi, damu ya hedhi saa zote inamtoka, au kuna wengine wana tabia kutokwa na riahi, upepo ule, kushuta saa zote. Vipi hawa wataswali? Mwenye kushuta atatofautiana na hawa kwa upande, kwa sababu kushuta, kutokwa na riahi hakunajisishi nguo. Upande hono yeye hana haja kwenda kujiosha wakati wa kuswali, yeye atatawadha automatic on the spot. Baada ya kutawadha tu moja kwa moja ataswali. Huyo hana masala kwenda kujiosha wala kujisafisha. Lakini mwenye tabia kutokwa na mikojo saa zote, saa zote mikojo ya tona, au kutokwa damu ya hedhi saa zote damu ya hedhi yatoka, au kutokwa na damu ya basili saa zote, nini hukumu yao hawa? Hukumu yao nini? Hawa wakati hawafai kwanza watajisafisha pale wakati anajua mimi nikimaliza kujisafisha, yani hajisafishi ila baada ya wakati kuingia. Hafai kujisafisha kwa sala ya dhuhuri ila wakati wa dhuhuri kuingia. Hafai kujisafisha kwa sala alasiri ila wakati wa alasiri umeingia. Hafai kujisafisha kwa magharibi ila wakati wa magharibi ukiwa umeingia. Hafai kujisafisha kwa swala yote ila baada ya ule wakati kuingia. Sasa wakati ukiingia atajisafisha. Baada ya kujisafisha, kama ni pedi atavaa pedi moja kwa moja. Akivaa ile pedi yuwafunga swala tu kuswali, hafai kujichelewesha. Ila ikiwa amejisafisha, imamu amechelewa kumwambia imamu maamuma yule mwadhini kimu, hapo utasamehewa. Lakini kama ni yeye kuswali, atakiwa akisha kujisafisha aswali kabisa. Yale mikojo itakao kumtoka, ile damu itakao kumtoka ndani ya swala yasamehewa. Tumefahamu hapa? Hafai kujisafisha ila baada ya wakati kuingia, na baada ya wakati kuingia akisha kujisafisha hafai kujichelewesha moja kwa moja, itamlazimu yeye afanye nini? Afanye nini? Aswali moja kwa moja. Ile mikojo itakayokumtoka, damu itakayokumtoka, sawa ni ya hedhi au ni ya bawasili, husamehewa ndani ya swala. Swala la pili asema ikiwa mtu kuswali bila khushui hupata dhambi, na ni tabu mtu kuswali na khushui. Itafika wakati mtu aogope kutoswali, kwa sababu mimi nikiswali napata dhambi na nisiposwali napata dhambi. Sasa afadhali nisiswali kwa sababu siwezi kuswali na khushui. Tutamwambia swali na ujilazimishe khushui. Ubaya ni kukubali kuwa wewe huna khushui na mimi siwezi kuwa na khushui. Wajua jamanini, wateni urongo, tusijidanganye, hakuna soweza kuwa na khushui. Sema shetani hatokuata uwe na khushui. Ikiwa wewe waweza kuangalia TV ukawa usifikirie kitu kingine, usiwaze kitu kingine, usitambue kitu kingine, pengine moto jikoni, chakula cha ungua na wewe hata habari huna kwa sababu uko kwenye TV. Kwa nini usiwe kwenye swala uchache kama ulivyokuwa kwenye TV? Lakini shetani hatotuata. Lakini je, shetani ikiwa hatotuata yaamanisha basi na sisi tukubali shetani kuwa hatotuacha tuendelee hivyo hivyo? La, tusiendelee hivyo hivyo. Kila shetani akitaka kukutoa, kuwa kama mfano wa mtu anayeendesha gari, ayuendesha gari, ile gari lavuta steering yavuta upande mmoja. Je, kweli wewe uko kwenye highway, gari yavuta upande wa left, utasema hii gari ina tabia kuvuta bwana, nitachoka bwana. Mmechoka kuizuilia, wache niiache. Itakutoa barabarani, na ikikutoa barabarani utakwenda kupinduka. Sasa wewe utakuwa washindana nayo saa zote, kila ikikutoa weregesha, kila ukikitoa wewe regesha, na wewe kila ukitoka, shetani akikutoa kwenye khushui rudi, shetani akikutoa kwenye khushui wewe rudi, shetani akikutoa kwenye khushui usichoke. Hapo utaanza kujilazimisha kidogo kidogo mpaka utazoea, insha Allahu taala utakuwa ukiswali, shetani hakukurubii tena insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupata khushui ndani ya swala zetu. Naam.